Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika eneo hili la viwanja vya hija hapa Pugu, ambapo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu kwa ajili ya wanachuo wote wa kanda ya Dar es Salaam, vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati. Naam, pembeni yangu nipo na sister ambaye atakwenda kutueleza amejisikiaje kushiriki katika hija hii ambayo imeratibiwa na wanafunzi wa vyuo vikuu na vya kati Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa mahujaji ambao wameshiriki hija kwa siku hii ya leo?
Najisikia furaha sana kwa siku hii ya leo kwa neema ambazo Mungu ametujalia kuwepo mahali hapa. Kiukweli kwa mimi naona nimebarikiwa sana, nimeona neema za Mungu zimekuwa pamoja nasi. Kwanza ni mara ya kwanza kufika mahali hapa, kwa hiyo nimekuwa mwenye furaha sana. Nilikuwa nikisikia kituo cha hija Pugu Pugu, lakini leo kwa mara ya kwanza kwa neema na baraka za Mungu katika kipindi hiki kitakatifu sana cha Kwaresma nimeweza kufika mahali hapa na kushuhudia neema za Mungu zikitiririka kati ya watoto wake na wapendwa wake. Hivyo nimekuwa mwenye furaha sana na nimebarikiwa sana.
Naam, siku hii ya leo ni vyuo vikuu na ni hija ya vyuo vikuu na vya kati kanda ya Dar es Salaam. Labda mtazamaji angependa kufahamu wewe ni miongoni mwa wanafunzi wa chuo kipi kati ya vyuo vyote ambavyo vimeshiriki siku hii ya leo katika hija hii?
Mimi ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha ustawi wa jamii hapa Dar es Salaam kinachopatikana Mwenge Bamaga.
Kwa hiyo siku hii ya leo ni mara yako ya kwanza kushiriki katika hija katika eneo hili la Pugu.
Kwa mimi binafsi ni kwa mara yangu ya kwanza kama mtawa na kama mwanafunzi.
Okay, utaondoka kama ulivyokuja au kuna kitu umekipata ambacho utakwenda kuwashirikisha watu ambao pengine hawajapata fursa na nafasi ya kushiriki katika hija siku hii ya leo?
Kwa kweli hapana, nilivyokuja na ninavyoondoka ni tofauti sana, kwa kuwa neema nyingi nimepata na baraka tangu tumeanza, tukianza na historia ya Biblia ya ardhini kwa mara ya kwanza, na nimepata msamiati mpya kwamba kuna Biblia ya ardhini. Kwa hiyo ni kitu kipya ambacho nimekipata na nimeona neema za Mungu zimekuwa pamoja nami. Lakini pia katika mahubiri ya leo Padri amesisitiza sana, tukiangalia katika njia ya msamaha, lakini pia na vijana kuwa pamoja na Mungu na kujitoa katika ujana wetu. Kwa hiyo nimejazwa baraka nyingi na nimeondoka nikiwa nimejawa neema na baraka ambazo zinatiririka kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo sijaondoka bure.
Naam, kesho na kesho kutwa Jumatatu mitihani inaanza nafikiri. Na vipi mwitikio wa wanafunzi baada ya kupokea taarifa kwamba kutakuwa na hija siku ya Jumamosi katika viwanja vya Pugu? Mwitikio wao ulikuwaje? Ulikuwaje? Vipi, ni vile ambavyo mlitegemea au mwitikio umekuwa mdogo?
Kwa kweli kwa neema za Mungu hata mimi nimeshangazwa kwa wingi wa vijana kutoka vyuoni tukiwa tunajiandaa kuingia katika mitihani, lakini wameweza kujitoa kweli kwa moyo, na ninaona kumbe neno la Mungu linafanya kazi ndani ya mioyo ya vijana, kwa sababu si rahisi sana kuwakusanya vijana wengi hivi wenye namba zaidi ya 500. Kwa hiyo nimeona mwitikio umekuwa ni mkubwa kadiri ya vile ambavyo tungedhani labda wangebanwa na ratiba wangekaa wajiandae. Kwa hiyo naona neema za Mungu bado zinatiririka ndani yetu.
Kwanza nikupongeze sister kwa namna ambavyo umejitoa pamoja na kumtumikia Mungu kwa nadhiri ambazo umeweka, lakini pia unaendelea na masomo katika chuo hicho ambacho umewaambia watazamaji. Labda unawezaje kufanikisha yote haya kwa wakati mmoja, wakati ukiwa katika utume na huku ukiendelea na masomo? Pengine kuna changamoto yoyote ambayo unapata?
Kwa kweli namshukuru Mungu, nikisema neema za Mungu zinatiririka ndani yetu na ndani yangu, basi ndizo zinazofanya kazi na zinaweza kuniwezesha kuweza kuyamanage haya yote mawili. Mungu anaendelea kunitia nguvu, naweza kufanya utume wangu nikiwa na vijana kama hivi, lakini pia naweza kutumia vizuri muda wangu katika masomo. Naona Mungu bado anaendelea kunibariki, naweza kuyafanya yote kwa pamoja.
Basi sister, mimi nikutakia utume mwema pamoja na masomo mema. Mwenyezi Mungu akubariki kwa majitoleo yako makubwa ambayo unayaonyesha katika kanisa na katika jamii. Mungu akuendelee kukulinda na kukutunza daima.
Amina, amina.
Basi nakutakia weekend njema na maandalizi mema ya Dominika ya kesho.
Asante sana na wewe barikiwa sana.
Kila la heri.
Asante.